Kabisa kwamba leo tunalo tukio muhimu sana ambalo sasa tunakuja kuzindua hiki kiwanda cha kuchakata pamba, na sisi tunaona kabisa kwamba huu ni mwanzo mzuri wa kuunga jitihada kubwa zinazofanya na serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba Tanzania inafanya mapinduzi makubwa sana katika swala la viwanda. Kwa hiyo tuseme kwamba katika hili, ndugu zangu wanaushirika, hamjaniangusha, naomba mjipigie makofi kwa nguvu zote. Na nikuhakikishie mgeni rasmi ya kwamba kama itaendelea kumpendeza Mheshimiwa Rais, mwaka kesho tutafanya mambo kuliko kufika hadi mwaka kesho, tutafanya mambo makubwa zaidi ambayo watu hawawezi kutegemea. Na sisi wanaushirika tunaamini kabisa kwamba viwanda ndio mkombozi kwetu sisi wanaushirika, na inatokana na kwamba ni kutokana na hivi viwanda ambavyo tunaendelea kuwa navyo, tunavyoendelea kuvifungua katika maana nzima ya kuvizindua, ndipo inafika sehemu sasa mwananchi kwa maana ya mkulima anayeweza kuwa anajikita katika kilimo anapata nafasi sasa ya kuweza kuchakata mazao yake. Anapochakata mazao yake, ndio sehemu sasa yale mazao yanapata thamani, na siku ya siku tunakuwa wote sasa tumelenga kumkomboa mkulima. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Wizara ya Kilimo tunaamini kabisa kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, lakini pia na namna ambavyo sisi Wizara ya Kilimo tumejipanga kwa kuwashirikisha kwa karibu zaidi watendaji katika moja kwa nafasi yake, na kwa ukaribu uliopo kwa sasa kati ya Wizara ya Kilimo na wakulima, tunaamini kabisa ndani ya kipindi kifupi tutapata mabilionaires kutokana na kilimo hiki. Naomba mjipigie makofi wananchi. Lakini kwa nafasi hii pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu nimepewa nafasi ya kusalimia, napenda kwa namna ya pekee niwapongeze sana wanaushirika wa Kahama kwa hii kazi mlioifanya. Haikuwa kazi rahisi, kwa sababu tunaona kabisa mazingira yalikuwa sio rafiki, lakini leo mmefika hapa, mmetoa kimasomaso. Kwa kweli ndugu zetu mmetukomboa sana. Naomba kwa nguvu zaidi mjishangilie mpaka kwa Kisukuma kama mnaweza. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili zoezi tunaloendelea nalo la kuzindua viwanda nao ni hatua moja nzuri kabisa ya kuweza kumkomboa mkulima, lakini kama tutatengeneza mazingira mengine rafiki ya kutengeneza kitu gani ambacho kinatakiwa kizalishwe ndani ya kiwanda, tutakuwa bado hatujamsaidia mkulima. Nitumie fursa hii ndugu zangu wananchi wa Kahama na wananchi wengine wote wa maeneo jirani, na hasa ambao nao mnapenda kujikita katika kilimo cha pamba, kwamba tunalo deni kubwa sasa baada ya hizi hatua za viwanda, kwamba tunahitaji sasa kuongeza jitihada zetu na mipango yetu mizuri namna sasa ya kuongeza malighafi, kwamba tujikite zaidi, tupanue mashamba, tutumie pembejeo na zaidi tuweze kuwatumia wataalamu wetu wa kilimo ili tuweze kupata tija zaidi ndani ya kilimo hiki chetu cha pamba. Tunahitaji pamba nyingi ya kutosha ili viwanda viweze kufanya kazi mwaka mzima kama ikiwezekana. Na mkitizama kwa sasa, ndugu zangu wa Kahama na ndugu wengine wote wakulima wa pamba, mtaona wazi kabisa, ukitizama utaona ni ndani ya miezi michache tu viwanda vyetu vya pamba vinafanya kazi, alafu baadaye muda mrefu katika kipindi cha mwaka mzima vinakuwa vinakaa vina kazi ya kufanya. Ukitizama zaidi ni miezi mitatu minne tu, baada ya hapo viwanda vinakaa. Sasa vinakuwa vinafanya kazi gani? Ni jukumu letu sasa kuangalia ambavyo tunajipanga vizuri, lakini sisi Wizara ya Kilimo tumejipanga vizuri katika maana hiyo, na tutaendelea kujipanga vizuri ili siku ya siku sasa tupate malighafi ya kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukitizama ya kwamba katika msimu uliopita uzalishaji wa pamba tuliweza kupata tani 348,977. Sasa kipindi hiki ambacho sasa tuko hatua za mwisho kabisa, tukijitahidi sana tunaweza tukapata tani 120,000. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukaona hiyo kwamba hiyo ni changamoto kwetu sisi, si kwa maana ya watendaji ndani ya wizara, lakini ni changamoto kwa kila mmoja wetu ambaye anapenda kabisa mapinduzi ndani ya swala la viwanda na swala zima la kilimo cha pamba, kuangalia ambapo sasa tunaweza tukaongeza huo uzalishaji. Na zaidi nitoe wito na agizo kwa bodi ya pamba kwamba hiki kiasi tulichopata kwa mwaka huu cha laki na tani 120,000, of course kwa ujumla wake ni kwamba kimesababishwa pia na mabadiliko ya hali ya hewa, mvua zimekuwa nyingi, Lakini tunategemea basi huu msimu tutakaokuwa tunauanza, hali ya hewa pengine itarejea katika hali ile tulizoea. Basi lengo letu sasa, ninyi bodi ya pamba, tuhakikishe kwamba tunapofikia sasa msimu ujao, basi malengo yetu yawe ni zaidi ya kupata tani 500,000 na zaidi. Na hili lote litawezekana kwa jitihada zetu, kwa kuwashirikisha kwa karibu bodi ya pamba, na siku ya siku sasa tuweze kuona namna gani tunamkomboa mkulima. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nirejee wito wangu ambao kila mara nimekuwa nikiutoa kwamba mimi binafsi mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo ni muumini mzuri sana katika masuala ya ushirika. Na ushirika ili uweze kuwepo lazima tuendelee kuupenda. Tuendelee kuupenda na wananchi wote tunapenda wakulima kwa nafasi zetu, kila mmoja ajiunge na ushirika. Lakini pamoja na kujiunga ndani ya ushirika, wito wangu ni namna ambavyo tutaendelea kutunza mali zetu wana ushirika. Ili tatizo limekuwepo kwa maana kwamba kuna kipindi cha nyuma mali zetu za ushirika zilianguka mikononi mashetani yale, sijui tuwape jina gani zuri, ili kusudi wasiendelee kutaka kuiba mali zetu, si ndio ndugu zangu eh? Lakini katika hili niseme ya kwamba wana ushirika kwa kuwatumia pia na viongozi wetu, tuhakikishe ya kwamba mali zetu za ushirika zinatunzwa vizuri. Kwa sababu tumefika hapa ni kwa sababu ndugu zetu waliotangulia, kwa maana wazazi wetu, ndio wamesababisha haya mambo yamekuwepo. Lakini wakati mwingine tunakuwa na viongozi wa roho wa roho tu, kila wanachokiona wanataka kuuza. Mwisho kuna siku watatuuza na sisi wenyewe. Sasa kabla hatujafikia hatua hiyo, lazima tudhibitiane. Hili lazima niliseme wazi kabisa na niwahakikishie, kama kuna mali yoyote ya wanaushirika imechukuliwa maeneo yoyote nchini kwa njia ambazo sio rasmi, niwahakikishie hizo mali zitarudi. Zitarudije? Sisi wenyewe tutajua kwa pamoja. Mali za ushirika lazima ziheshimike. Tutazirudisha. Kama ni mtu analia, mtu tutamfanyaje? Sisi wenyewe tunajua. Lakini pia nitoe nafasi kwa muda huu kwamba kama kuna mwananchi yeyote anajua alichukua mali ya ushirika, hebu arudishe basi kwa hiari kabla hatujaja kwa njia nyingine, ili aturahisishie zoezi. Maana ile njia nyingine inakuwa na maumivu. Sasa nataka kuumia. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeshabeba muda wangu, nafikiri ndio mimi muda wangu. Lakini kwa ni hilo kwamba tunapopata nafasi ni vyema pia tukaambia, kwa sababu mimi naamini katika ushirika. Ndugu zangu, nawashukuru sana, nawapenda sana, karibuni sana Dodoma.